Ama watu wa Mungu ambao wako katika msingi huo lazima wapatikane wakiwa na muhuri ya Mungu. Malizia andiko msomaji.
Bwana awajua walio wake,
Bwana awajua walio wake,
na tena kila alitajaye jina la Bwana
na tena kila alichaye jina la Bwana na uache uovu.
na uache uovu.
Kwa hivyo wale ambao wanasimama katika msingi ulio imara na wale ambao vile vile wanatiwa muhuri ya Mungu, maandiko yanasema ni watu ambao wanaendelea kuacha uovu. Timotheo wa pili 2 anzia mstari wake na wa 15. Timotheo wa pili 2 mstari wake na wa 15 inasemaje?
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Kwa hivyo maandiko yanatuambia katika kipindi hiki cha kutiwa muhuri, lazima wale ambao watatiwa muhuri wawe ni watu ambao wanajitahidi kujionyesha kuwa wamekubaliwa na Mungu. Malizia andiko msomaji.
Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari,
Na watendakazi wasio na sababu ya kutahayari. Kwa hivyo wale ambao wanarejesha msingi ulio imara ambao ni msingi wa Mungu, lazima pia waweze kuonekana kuwa ni watendakazi wasio na sababu ya kutahayari. Timotheo wa kwanza 2, nipe mstari wake ni wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2, nipe mstari wake ni wa kwanza. Inasemaje?
Basi kabla ya mambo yote,
Maandiko yanatuambia kabla ya mambo yote, safi, soma,
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
soma, Kwa hivyo ni vizuri kabla tujaweza kuingia katika somo la leo tuweze kumwomba Mungu kwanza ili aweze kutuongoza. Kwa hivyo mahali popote ulipo utaweza kupiga magoti tuweze kuomba. Tunaomba. Tunaomba. Baba yetu uishiye mbinguni, tunakushukuru. Tunasema ni asante kwa nafasi nyingine njema ambayo umeweza kujalia siku ya leo. Tunakushukuru kwa ulinzi wako mwema na zaidi ya yote kwa vile ambavyo unaendelea kuwa pamoja nasi na kutufunulia kweli zako. Tunakushukuru kwa nafasi nyingine njema ambayo umeweza kutujalia katika kipindi hiki ambacho ni kipindi cha mwisho. Tunasema ni asante vile vile kwa vile ambavyo malaika wako wanaoshikilia pepo nne wanaendelea kushikilia ili wana wako waweze kutiwa muhuri. Umetuonyesha kwamba hiki ni kipindi cha kujitahidi kujionyesha kuwa tumekubaliwa nawe na watendakazi wasio na sababu ya kutayari. Tunahitaji muhuri katika vipaji vya nyuso zetu, katika mawazo yetu tuweze kudhihirisha tabia yako. Tuingie hapo katika somo la leo, katuongoze katika jina lako Kristo tunaomba kwa imani. Amen. Asante. Kwa hivyo karibuni sana katika somo la siku ya leo. Na mada yetu kuu tunaangalia walinzi waaminifu walio katika jukwaa lililo imara. Walinzi waaminifu walio katika jukwaa lililo imara. Kwa nini mada yetu ikuwe hivyo? Kwa nini mada yetu ikuwe ni walinzi waaminifu walio katika jukwaa lililo imara? Habakuki 2, msomaji, nipe mstari wake ni wa kwanza. Habakuki 2 mstari wake ni wa kwanza. Lazima tujue kwamba watu ambao wanaitwa kwamba ni watendakazi wasio na sababu ya kutayari, tena ni watu ambao wamesimama katika msingi ulio imara. Maandiko yanasema lazima waweze kuelewa na jukwaa ambalo wamesimama juu yake. Maandiko yanasemaje?
Mimi nitasimama katika zamu yangu.
Habakuki anasema mimi nitasimama katika jukwaa langu.
Nitajiweka juu ya mnara.
Anasema nitasimama katika zamu yangu. Kwa hivyo walinzi siku zote lazima waweze kuelewa na kipindi chao. Lazima waweze kuelewa na zamu yao. Rudia tena Habakuki 2 anzia mstari wa kwanza. Inasemaje?
Mimi nitasimama katika zamu yangu.
Habakuki anasema nitasimama katika zamu yangu.
Nitajiweka juu ya mnara.
Na ataweza kujiweka juu ya mnara. Malizia andiko.
Nitaangalia ili nione.
Nitaangalia ili nione.
Atakalo niambia.
Atakalo niambia.
Na jinsi nitakavyomjibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Simamia pale. Kwa hivyo Habakuki anasema nitaweza kusimama katika zamu yangu na nitasimama juu ya mnara ili nione. Kwa hivyo walinzi ni watu ambao wanaona. Walinzi lazima wakuwe ni watu ambao wanaona. Yohana 9 mstari wake na 11. Kwa hivyo hili Mungu aweze kuwa na walinzi walio waaminifu na ambao wanaelewa msingi ulio imara na ambao ni watu ambao ni watendakazi wasio na sababu ya kutayari, lazima wajue zamu yao. Jambo la pili, lazima wawe ni watu ambao Wanaelewa jukwaa ambalo wamesimama juu yake. Na jambo la tatu ni watu ambao wanaona kile ambacho Bwana anawaagiza. 9:11 kitabu cha Yohana inasemaje?
Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu.
Yeye akajibu, Sasa huyo ni mtu ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake, lakini akakutana na Yesu Kristo. Maana Yesu ndiye anayesimamisha walinzi ambao ni waaminifu, na kwanza lazima wafumbue macho ili wajue zamu yao na ili waone. Malizia andiko msomaji.
Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu
Yeye akajibu, Sasa kipofu akasema mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope,
alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia,
akanipaka macho, akaniambia,
nenda Siloamu ukanawe.
nenda Siloamu ukanawe.
Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona.
Safi. Oh, kumbe huyu alikuwa kipofu, lakini kwa sababu Yesu alitaka aweze kuelewa na zamu yake na kuwa mlinzi ambaye ni mwaminifu, huyu ambaye alikuwa kipofu anasema mtu yule aitwaye Yesu ndiye alinipaka matope na akaniambia niende nikaoge katika nini? Mto wa Siloamu. Alipoenda akaoga, maandiko anasema baadaye ndipo aliweza kurudi anaona. Kwa hivyo pia ili walinzi waweze kuona, lazima wawe ni watu ambao wamejitenga na uovu, lazima wawe ni watu ambao wameoshwa dhambi zao, lazima wawe ni watu ambao wanaendelea siku zote kuachana na uovu wao. Maana maandiko yanasema msingi wa Mungu ni imara, umesimama wenye muhuri huu, kila alichaye jina la Bwana anahitajika aweze kuacha uovu. Ezekieli 3, nipe mstari wake ni wa 17. Ezekieli 3:17. Kwa hivyo hili kama walinzi katika kipindi hiki cha mwisho tuweze kuelewa zamu yetu, kipindi chetu, tunahitajika tuweze kupakwa tope katika macho yetu, na jambo la pili tunahitajika tuweze kuoshwa ili tuweze kuona. Maandiko yanasemaje?
Yanasema hivi: Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Safi. Kwa hivyo maandiko yanasema nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Basi sikia neno hili tokalo kinywani changu.
Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu. Soma.
Ukawape maonyo haya yatokayo kwangu.
Ukawape watu hawa maonyo yatokayo kwangu. Na ni lazima watu ambao wanapewa maonyo lazima wawe ni watu ambao kwanza wameoga katika mto wa Siloamu, lazima wawe wameoshwa. Hatuwezi kuwa walinzi wakati tabia zetu hazidhihirishi tabia ya Kristo. Ufunuo 14, nipe mstari wake ni wa 4. Lazima tuguswe na tupe macho kwanza tuweze kuona, tujiangalie sisi binafsi. Na jambo la pili, lazima tuoshwe ndio tuweze kuona. Maandiko yanasemaje?
Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake.
Maandiko yanasema walinzi hao ni watu ambao hawajatiwa unajisi pamoja na Hawajatiwa unajisi pamoja na wanawake.
wanawake.
Na Biblia inapotaja wanawake katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 4, sio wanawake wa marida na sketi, sio hao, bali ukisoma Efeso 5:25 inasema enyi waume wapendeni kama Kristo alivyolipenda Kumbe mwanamke anasimamia kanisa, anasimamia kanisa.
wake zenu kanisa.
Malizia andiko msomaji.
Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake.
Soma.
Kwa maana ni bikira,
wanaitwa bikira. Kwa hivyo walinzi hao ambao watasimama katika zamu yao, na ni lazima wawe ni watu wanaona kile ambacho Bwana anawaelekeza. Maandiko yanasema ni watu ambao ni bikira na hawajatiwa unajisi pamoja na wanawake. Malizia andiko msomaji.
Hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako.
Hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako. Kwa hivyo kusudi la Yesu kumguza yule ambaye alikuwa kipofu na tope, kisha akaweza kuona, akamwelekeza katika mto wa Siloamu ili kunawa, akarudi anaona. Maandiko yanasema ya kwamba ni watu ambao hawajatiwa unajisi pamoja na wanawake, na ndio wamfuatao mwana-kondoo kila endapo. Kwa hivyo walinzi waaminifu lazima wawe ni watu ambao wameguswa na Yesu Kristo katika macho yao, katika maisha yao. Na jambo la pili, lazima wawe ni watu ambao wanamfuata mwana-kondoo kila aendako. Kwa nini? Waefeso 5, nipe mstari wake ni 27. Kwa nini wale ambao watakuwa ni walinzi waaminifu wawe wameguswa na Yesu Kristo? Na ni kwa nini Yesu Awe amewaosha kwanza. Maandiko yanasemaje? 5:27 kitabu cha Efeso inasemaje?
Apate kujiletea kanisa tukufu.
Maandiko yanasema lazima Mungu apate kujiletea kanisa tukufu. Kwa hivyo kusudi la yule ambaye alikuwa ni kipofu kuelekezwa ili kwamba akaweze kunao, ni ili Kristo apate kujiletea kanisa tukufu, maanake walinzi ambao ni watakatifu. Malizia andiko msomaji.
Lisilo na ila wala kunyanzi,
lisilo na ila wala kunyanzi, wala lolote kama halo, lakini bali liwe takatifu, lisilo na mawaa.
wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu, lisilo na mawaa,
Kwa hivyo tumeitwa kuwa watu ambao ni watakatifu. Tumeitwa kuelewa, tumeitwa kama walinzi tuweze kuelewa na zamu yetu. Tumeitwa ili kwamba tuweze kuwa watu ambao ni watakatifu katika mienendo yetu na katika tabia zetu. Tumeitwa tukue mawakili ambao ni waaminifu. Wakorintho wa kwanza 4, mnipe mstari wake ni wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza. Ndio maana Habakuki akasema, nitasimama katika zamu yangu na nitajiweka juu ya mnara ili nisikie atakalo niambia Bwana na nione na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Kwa hivyo walinzi waaminifu lazima pia wawe ni watu ambao wako tayari kujibu kile ambacho wataulizwa kulingana na imani yao na kulingana na jukwaa ambalo wamesimama juu yake. Soma hiyo inasemaje?
Mtu atuhesabu hivi.
Maandiko yanasema sasa watu ambao ni waaminifu na ambao wanaelewa zamu yao, maandiko yanasema wanahitajika waweze kuhesabiwa hivi ya kwamba
kuwa tu watumishi wa Kristo.
Eti walinzi ambao ni waaminifu wanafaa kuhesabiwa kwamba wao ni watumishi wa nani?
Wa Kristo.
Na siku zote watumishi wanakuwa mara mbili. Kuna watumishi wa Kristo na vile vile kuna watumishi wengine ambao wanatumikia baba yao Ibilisi. Malizia andiko msomaji.
Kuwa tu watumishi wa Kristo,
kuwa tu watumishi wa Kristo
na mawakili wa siri za Mungu,
na mawakili wa siri za Mungu. Malizia andiko.
Hapo tena inavyotajiwa katika mawakili, ndivyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
safi, Ndipo mtu aweze kuonekana kuwa ni mwaminifu. Kwa hivyo tunahitajika tuweze kueleweka ama kufahamika ya kwamba sisi tu watumishi waaminifu na watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hivyo walinzi ambao siku zote wanasimama katika jukwaa lililo imara na katika zamu yao, lazima wao wanaonekana ya kwamba wao ni watumishi wa Kristo. Early Writing, nipe page 258 paragraph number 3. Early Writing, hiyo ni Early Writing. Early Writing 258 paragraph number 3. Early Writing 258 paragraph number 3. Early Writing 258 paragraph number 3. Kwa hivyo tumeangalia walinzi waaminifu ambao wanasimama katika jukwaa lililo imara. Kwanza lazima wao wawe ni watu ambao wamesafishwa na Kristo, wawe ni watu ambao wameguswa na Kristo katika macho yao, katika maisha yao, na ni watu ambao wanaangalia tabia zao kwanza. Soma hiyo, inasemaje?
Inasema hivi.
Soma.
Niliona kundi la watu waliolindwa vizuri.
Sasa dada White anasema alionyeshwa kundi la watu waliolindwa vizuri. Soma andiko.
Na kusimama imara.
Na watu ambao walikuwa wamesimama imara.
Waliokataa kukubaliana.
Waliokataa kukubaliana.
Na wale waliotaka kuhatarisha imani ya kundi.
Oh, kumbe kuna watu ambao walionekana wakielewa zamu yao, na ni watu ambao walionekana wakiwa wamesimama katika jukwaa lililo imara. Walionekana wakikataana na kundi ambalo lilikuwa ama watu ambao walikuwa wanataka kuhatarisha imani ya kundi. Malizia andiko msomaji.
Mungu aliwatazama na kupendezwa nao.
Mungu aliwatazama hawa walinzi walioelewa na zamu yao na walioona na wakasimama katika jukwaa lililo imara. Mungu aliweza kuangalia na akaweza kupendezwa na wao. Malizia andiko tuangalie ni akina nani. Soma hiyo.
Nilionyeshwa hatua tatu.
Alionyeshwa hatua tatu. Soma.
Ujumbe wa malaika wa kwanza.
Ujumbe wa malaika wa kwanza wa pili Na wa tatu.
na wa pili, na wa tatu.
Kwa hivyo walinzi ambao wanasimama katika jukwaa lililo imara na katika zamu yao, maandiko yanasema lazima wakuwe katika hatua tatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wangapi?
Na watatu.
Kumbe ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu ndio ujumbe ambao utafanya walinzi waaminifu kusimama katika zamu yao na kuelewa wanaishi katika kipindi gani, na ujumbe huo utaweza kuwafanya wao Kusimama katika msingi ulio imara ambao unawezesha watu wa Mungu kutiwa muhuri ili kwamba waweze kuacha uovu. Malizia andiko msomaji.
Malaika aliyekuwa akifuatana nami alisema,
Malaika aliyekuwa anafuatana naye alisema,
ole wake atakayeondoa nukta
ole wake atakayeondoa nukta
au yondi katika jumbe hizi.
Safi.
Ni jambo la muhimu.
Soma.
Ni jambo la muhimu sana.
Soma.
Kufahamu ukweli wa jumbe hizi. Ni ishara ya wanadamu hutegemea namna wanavyopokea jumbe hizi.
Soma. Soma kwa haraka mwalimu.
Nilichukuliwa tena kuzipitia zile jumbe hizi.
Soma.
Nikaona ni kwa upendo wa jinsi gani watu wa Mungu walivyonunua uzoefu wao.
Soma. Kiswahili hicho. Soma.
Waliyapata kwa shida nyingi na kwa mateso makali.
Waliweza wakati ambapo walikuwa wanasimama katika jukwaa hilo, walipitia dhiki nyingi na shida mingi, na kuna uzoefu wao ambao pia walinzi wa kipindi cha mwisho wanahitajika waweze kuelewa experience yao, uzoefu wao. Malizia andiko msomaji.
Mungu alikuwa amewaongoza hatua kwa hatua.
Mungu alikuwa anawaongoza hatua kwa hatua. Malizia.
Mpaka mwisho akaweka juu ya jukwaa lililo imara, lisilotikisika.
Safi. Alafu
niliona watu wakija mmoja mmoja,
aliangalia akaonyeshwa watu wakija mmoja mmoja, wakakaribia jukwaa
wakakaribia jukwaa, na kuchunguza msingi wake,
na kuchunguza sana msingi wake. Kwa hivyo kuna kundi ambalo lilionekana waliosimama katika zamu yao, wakakaribia jukwaa la hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu. Maana yake ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, wakachunguza msingi wake. Malizia andiko msomaji.
Mara wengine kwa furaha wakapanda juu ya jukwaa lile.
Mara wengine kwa furaha walipanda juu ya jukwaa lile. Ndio maana Habakuki akasema, nitasimama juu ya mnara na katika zamu yangu ili nione na ili nijue jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Malizia andiko msomaji.
Wengine walianza kutafuta kasoro,
Wengine walianza kutafuta kasoro Katika msingi ule.
katika msingi ule.
Malizia andiko.
Walitaka marekebisho yafanyike.
Oh, kumbe kuna wale ambao walitaka marekebisho yafanyike kwa huo mnara ama katika hizo hatua tatu.
Yafanyike
Wengine waliondokea jukwaa hilo wakasema, hapana, tunahitaji tufanye marekebisho, tunahitaji tuweze kufanya marekebisho. Na Dada White akaweza kuonyesha, Dada White aliweza kuonyesha watu hao ambao walitaka marekebisho yaweze kufanyika katika kitabu gani? Selected Message Book 2, page 204, paragraph number 2. 2 SM, page 204, paragraph number 4. 2 SM, page 204, paragraph number 2. Kwa hivyo Early Writing page 258 paragraph number 3, nabii wa Mungu anasema ya kwamba alionyeshwa kuna wale ambao walisahau na zamu yao, walitaka kuondokea jukwaa, waliondokea jukwaa, na tena walitaka marekebisho yaweze kufanyika, walitaka marekebisho na yaweze kufanyika, na akaonyeshwa nini? 2 SM page 204 paragraph number 2 inasemaje?
Adui wa roho
Alionyeshwa adui wa roho
ametaka kuleta dhana kwamba
ametaka kuleta dhana ya kwamba, na tuliangalia kwamba wale ambao ni walinzi waaminifu lazima wahesabiwe kwamba ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Na tukaona watumishi siku zote ni mara mbili. Kuna wale ambao ni walinzi waaminifu wanaoelewa na zamu yao na wanaorudi katika jukwaa lililo imara. Maana yake katika ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na Roho Nabii katuambia hawangeruhusu kitu chochote ama mtu yeyote ama watu wowote kuondoa katika jukwaa lililo imara. Malizia andiko msomaji.
Adui wa roho ametaka kuleta dhana kwamba
Sasa Daniel White akaonyeshwa adui wa roho ametaka kuleta dhana ya kwamba
matengenezo makubwa yangetokea kati ya Waadventista wa Sabato.
Yaani matengenezo makubwa yangetokea kati ya Waadventista wa Sabato. Akaonyeshwa shetani akitaka wale ambao walikuwa wameinuliwa kama walinzi wafanye matengenezo. Shetani anataka wafanye matengenezo yake. Malizia andiko msomaji.
Na kwamba matengenezo haya yangejumuisha
Na kwamba matengenezo hayo yangejumuisha
kuacha mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani yetu.
Oh, kumbe shetani alitaka wafanye matengenezo, na matengenezo hayo ndio wafanya wao waondokee jukwaa lililo imara, mafundisho ambayo yamewafanya wao kuwa walinzi. Lakini Habakuki akasema nitasimama katika zamu yangu. Kama tutaelewa na zamu yetu, kama tutaelewa na jukwaa lililo imara, hatuwezi tukaelewa zamu yetu ni zamu gani. Malizia andiko msomaji.
Inazidi kusema,
Safi.
Aisoma.
Inasema hivi,
Aha.
karibu kufika. Na kwamba matengenezo haya yangejumuisha kuacha mafundisho ambayo yanasimama kama ngumzo ya imani yetu na kujihusisha katika mchakato
Soma. Alafu na kujihusisha katika mchakato wa kujipanga upya.
wa kujipanga upya. Je, matengenezo haya yangefanyika,
Je, sasa dada White anauliza matengenezo ambayo shetani alikusudia Waadventista wa Sabato waweze kuwafanya, matengenezo hayo yangefanyika. Soma.
matokeo yangekuwa nini?
Ni matokeo gani yatafanyika kwa wale ambao walikuwa wameinuliwa kama walinzi? Soma.
Kanuni za kweli ambazo Mungu katika hekima yake
Kanuni za kweli, yani fundamental principles ambazo Mungu alikuwa amewapatia watu wake. Soma.
ametoa katika kanisa la masalio
Ambao walikuwa wametoa katika kanisa la masalio, hizo kanuni fundamental principles wataziacha, watasahau na zamu yao, na wataondokea jukwaa lililo imara, wataanza kutafuta kasoro.
zingetupiliwa mbali.
Malizia andiko msomaji.
Dini yetu ingebadilishwa,
Eti dini yetu ingefanyaje?
ingebadilishwa,
Kumbe tunaishi katika kipindi ambacho dini ya Waadventista wa Sabato imefanyaje?
imebadilishwa.
Dini ya Waadventista wa Sabato imebadilishwa. Ndio maana lazima Mungu akaweze kuwa na watu kama Habakuk, watu ambao watasimama katika zamu yao, na ni watu ambao watasimama juu ya mnara na waweze kuelewa kile ambacho Bwana anasema, na wataweza kuwa ni watu ambao wanaona, maana Yesu atakuwa amewaguza na wakaweza kuelewa jukwaa lao. Malizia andiko msomaji.
Dini yetu ingebadilishwa.
Dini yetu ingebadilishwa. Soma.
Kanuni za msingi ambazo zimedumisha kazi hiyo kwa miaka 50
Kanuni za kimsingi ambazo zimeendeleza kazi ya Mungu kwa miaka 50
zitahesabiwa kuwa makosa.
zitahesabiwa kuwa ni makosa. Malizia andiko.
Shirika jipya lingeanzishwa,
Eti shirika jipya lingefanyaje?
lingeanzishwa.
Shirika jipya lingeanzishwa. Kwa hivyo kutakuwa na walinzi wengine kando ambao kiongozi wao atakuwa ni shetani, na bado Mungu lazima akuwe na walinzi wake ambao watasimama katika zamu yao na watasimama katika jukwaa lililo imara, na ni watu ambao hawangeruhusu kitu chochote au kundi lolote au watu wowote kuondoa katika jukwaa hilo. Malizia andiko msomaji.
Vitabu vya Agizo Jipya vingeandikwa.
Vitabu vya Agizo Jipya ama na shirika jipya vingeanzishwa. Soma.
Mfumo wa falsafa ya kiakili ungeanzishwa.
Yaani mfumo wa kitheolojia wa falsafa ungeanzishwa. Halafu
Waanzilishi wa mfumo huu wangeingia mjini kufanya kazi ya ajabu.
soma. Halafu soma.
Sabato bila shaka ingechukuliwa kuwa nyepesi
Sabato bila shaka katika mfumo huo utachukuliwa kuwa ni nyepesi. Malizia andiko msomaji.
kama vile Mungu aliyeumba.
Kama vile Mungu aliyoumba. Soma.
Hakuna kitu kingeruhusiwa kusimama katika njia ya harakati mpya.
Kwa hivyo tunaambiwa hakuna mtu yeyote au kikundi chochote kitaruhusiwa kupinga mfumo huo ambao utaondoa watu katika jukwaa lililo imara na katika zamu yao. Malizia andiko msomaji.
Viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora kuliko uovu, lakini Mungu akiondolewa,
Aha. Alafu ati lakini Mungu akifanyaje?
akiondolewa
Kumbe katika mfumo mpya utaondoa watu katika Mungu wa kweli, utaondoa watu katika Mungu wa kweli.
wa kweli.
Na ndio maana Ezekieli 3:15, Ezekieli anasemaje? Ezekieli 3, rudia mstari wake na 15. Kwa hivyo katika mfumo mpya maandiko yanasema watu wataondolewa katika jukwaa lililo imara, na Waadventista wa Sabato watabadilishiwa Mungu, waletewe Mungu mwingine mpya. Na ndio maana lazima katika kipindi cha mwisho, wakati historia ya ulimwengu inapokuja kufungwa, Mungu lazima akuwe na watu ambao watakuwa walinzi waaminifu watakaosimama katika jukwaa lililo imara na katika zamu yao. Inasemaje?
Ezekieli inasema, Biblia pumzi ya Mungu, ndipo nikawafikia watu waliohamishwa.
3:15. Aha. Soma. Soma. Enda 17 pale. Inasemaje?
E mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Aha. Ezekieli anaambiwa nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Basi sikia neno hili linalotoka katika kinywa changu,
Basi sikia neno hili linalotoka katika kinywa changu,
ukawape maonyo haya yatokayo kwangu.
ukawape watu hawa maonyo yatokayo kwangu. Kwa hivyo kuna walinzi, na walinzi ni akina nani? Testimonies volume 9 page 19 paragraph 1. 90 page 19 paragraph number 1. 90 page 19 paragraph number 1. Maana katika kipindi ambacho Waadventista wa Sabato wamebadilishiwa imani yao, wamebadilishiwa Mungu, wameondolewa katika kanuni za kweli, fundamental principles ambazo zinaonyesha Mungu wa kweli. Wameondolewa katika fundamental principles, Wakaletewa fundamental belief ambayo iko na Mungu wa utatu, ambayo inawafanya wao wakuwe shirika jipya na watoke katika jukwaa la kuwa watu ambao ni masalio. Maandiko yanasema walinzi ambao Mungu atainua ni akina nani? Testimonies volume 9 page 19 paragraph number 1. Inasemaje?
Kwa maana maalum
Kwa sababu kwa maana maalumu
Waadventista wa Sabato
Waadventista wa Sabato,
wamewekwa katika ulimwengu kuwa walinzi,
kumbe Waadventista wa Sabato wamewekwa katika ulimwengu kuwa, wamewekwa kuwa walinzi, wamewekwa kuwa walinzi.
kuwa walinzi.
Hebu shikilia hapo. Kwa hivyo Waadventista wa Sabato, maandiko yanasema wamewekwa katika ulimwengu na kuwa walinzi. Na walinzi katika kipindi chote lazima wakuwe ni watu wa kulala, si ndio?
Hapana, hapendi.
Happy Sabbath. Kama tuko pamoja, inua mkono. Kama umelala, inua mkono. Kama ulikuwa umelala hujajua nini tumesema, inua mkono. Haya. Waadventista wa Sabato, maandiko yanasema wamewekwa kuwa walinzi. Malizia andiko msomaji.
Inazidi kusema kwa maana maalum Waadventista wa Sabato wamewekwa katika ulimwengu kuwa walinzi na wachukua nuru,
Safi. Ehe. Soma. Kwa hivyo Waadventista wa Sabato ulimwenguni wamewekwa kuwa walinzi na wachukua, lakini wale ambao wanaondokea nuru hawezi kuwa walinzi wala Waadventista wa Sabato hawezi kuwa walinzi wala Waadventista wa Sabato.
wachukua nuru wa Sabato.
Wale ambao wanaendelea kuondokea jukwaa lililo imara, kanuni za kweli, na wanaendelea kushikamana na ulimwengu, hawawezi kuwa walinzi. Maana walinzi siku zote lazima wawe ni watu ambao wamesimama katika zamu yao. Malizia andiko msomaji.
Wao wamekabidhiwa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaoangamia.
Na tunaambia kwamba Waadventista wa Sabato wao wamekabidhiwa hoja la Mungu kwa ulimwengu ambao wanaendelea kuangamia. Malizia andiko msomaji.
Juu yao kunaangazwa nuru ya ajabu kutoka kwa neno la Mungu.
Safi.
Wamepewa kazi ya maana sana, wamepewa kazi ya maana sana,
Ate kumbe Waadventista wa Sabato wamepewa kazi ya maana.
maana sana, kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza,
Kazi gani? Hapana machi na saluti kanisani.
kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza,
Hapana ni machi na kubeba mabendera na masaluti siku ya Sabato.
ujumbe wa malaika wa kwanza,
Ati wamepewa kazi ya ujumbe wa malaika wangapi na wangapi?
wa kwanza, wa pili na watatu.
Kumbe hatujapewa kazi ya kupiga masaluti na kubeba bendera kanisani siku ya Sabato. Hiyo sio kazi ambayo Waadventista wa Sabato wamepewa. Hawajapewa kazi hiyo ya machi na kubeba bendera siku ya Sabato. Yeremia 4, nipe mstari wake ni 21. Walinzi waaminifu lazima wakuwe ni watu ambao wamesimama katika jukwaa lililo imara, na ni watu ambao hawataruhusu kitu chochote kuwaondoa au kundi lolote au watu wowote kuondoa katika jukwaa lililo imara. Kwani Mungu anasemaje? Yeremia 4:21 inasemaje?
Inasema hivi, niione bendera hata lini,
Safi. Sasa Mungu anauliza, nione bendera hata lini
na kusikia sauti ya tarumbeta?
na kuisikia sauti ya tarumbeta? Soma.
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu,
Kumbe wale ambao wanachukua mabendera wakati Mungu ameinua kama walinzi, lakini wanainua mabendera ambayo yanaonekana. Maandiko yanasema watu hao ni wapumbavu. Malizia andiko.
hawanijui na hawanijui, hawanijui.
Ate kumbe ishara kubwa ama ishara moja ya kuonyesha Waadventista wa Sabato pia katika kipindi hiki cha mwisho wameondokea Mungu, hawamjui Mungu, ni kuchukua mabendera, ni kuchukua mabendera.
Mabendera.
Hiyo ni ishara ya kuonyesha hawamjui Mungu. Mambo Nyakati wa Pili 15, nipe mstari wake ni wa 3. Lazima Mungu katika kipindi cha mwisho, wakati historia ya ulimwengu inapokuja kufungwa, wakati makanisa ya Jumapili yanapoendelea kufuata kanuni za Papa na kufuata tabia ya Papa, na wakati Waadventista wa Sabato wameondokea ukweli, viongozi wakaingiza kanisa katika ecumenism, wanaendelea kufanya watu kuondokea jukwaa lililo imara. Lazima Mungu akuwe na Waadventista wa Sabato ambao ni walinzi waaminifu, na maandiko yanasema wanaitwa watengenezaji Tena ni mabaki. Maandiko yanasemaje?
Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati wa Pili 15, nipe mstari wake ni wa 3. Inasemaje?
Inasema hivi: Basi tangu siku nyingi,
Safi. Maandiko yanasema basi tangu siku nyingi, maana kuna watu ambao wanaendelea kuondoa Israeli katika jukwaa lililo imara. Soma.
Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli.
Hati Waadventista wa Sabato wamekuwa hawana Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli.
Waadventista wa Sabato wamekuwa hawana Mungu wa kweli. Kwa hivyo wako na Mungu, lakini huyo Mungu wao sio wa kweli. Israeli walikuwa na Mungu, lakini maajabu, maandiko yanasema sio Mungu wa kweli. Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli. Kumbe maandiko yanasema hawakuwa na Mungu wa kweli, wamekuwa hawana Mungu wa kweli, kumaanisha walikuwa na Mungu, lakini huyo Mungu wao hakuwa wa kweli. Malizia andiko msomaji.
Inazidi kusema, wala hakuna kuhani afundishaye,
Safi. Oh, kumbe pia walikuwa na makuhani, lakini makuhani hao hawakuwafundisha. Si ya kwamba Israeli hawako na makuhani, walikuwa na makuhani, lakini makuhani hao hawakuwafundisha wala hawakurejesha watu katika jukwaa lililo imara. Malizia andiko msomaji.
Wala hawana torati.
Eti wala hawana Walikuwa hawana torati, wala hawana makuhani wafundishao, wala hawana Mungu wa kweli.
Torati.
Hawana Mungu wa kweli. Walikuwa na Mungu, lakini Mungu huyo hakuwa ni Mungu ambaye ni wa kweli. Testimonies Volume 1 page 609 paragraph number 1. 1T page 609 paragraph number 1. Vile vile katika kipindi cha mwisho, wakati makanisa yaliyoasi, makanisa ya Jumapili ambayo yanaendelea kufuata ibada ya Papa ya siku ya kwanza ya juma, wanapoendelea kung'ang'ania mafundisho ya Papa na kukataa kuamini ukweli ambao ni wa Sabato ya Mungu ya siku ya saba Jumamosi, pamoja na Waadventista wa Sabato wanapoendelea kuacha kazi yao waliopewa ujumbe malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, wanapoendelea kuingia katika mafundisho ya uongo na katika kanuni za Papa za kubeba mabendera na marching kanisani na misalaba, maandiko yanasema wanaondolewa katika Mungu wa kweli, wanaondokea torati, wala wanaachwa na makuhani ambao hawafundishi. Malizia andiko msomaji.
Inasema hivi: Nilielekezwa kwa nyumba ya Israeli ya kale,
Safi. Sasa dada White anasema alielekezwa kwa Israeli ya kale. Malizia andiko.
Lakini wawili kati ya watu wazima wa jeshi kubwa,
Lakini ni watu wawili kati ya watu wazima wa jeshi kubwa la Israeli ya zamani
liliotoka katika nchi ya Misri,
waliotoka katika nchi ya nini?
Ya Misri.
Na tunajua kwamba Waadventista wa Sabato kutoka 1844 kurudi nyuma walikuwa Misri, walikuwa chini ya mamlaka ya Papa, katika kanuni za Papa. Walikuwa wameweza kubebwa na mafundisho ya Papa, lakini kutoka 1844 Mungu akawa anaanzisha watu wake, Mungu akawa anaelekeza watu wake katika jukwaa lililo imara na kuondoa katika mafundisho ya uongo. Wakaanza safari ya kutoka katika nchi ya Misri kutoka 1844. Malizia andiko msomaji.
Lakini wawili kati ya watu wazima wa jeshi kubwa liliotoka katika nchi ya Misri,
Lakini tunaambiwa ni watu wawili peke yake kati ya watu wazima waliotoka katika nchi ya Misri. Soma.
Waliingia katika nchi ya Kanaani.
Waliingia katika nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe.
Amina.
Hapo Sabato.
Apende.
Watu wangapi? Watu wangapi? Watu wangapi? Nani na nani? Hapo Sabato. Ni watu wangapi? Nani na nani? Caleb na Joshua ndio peke yake waliweza kuingia katika nchi ya Kanaani. Malizia andiko msomaji, tusikie sababu ni gani. Soma.
Mizoga yao ilitawanywa nyikani kwa sababu ya makosa yao.
Mizoga ya wana wa Israeli wengine ilitawanywa nyikani kwa sababu ya uasi wao. Malizia andiko msomaji.
Israeli wa kisasa, Israeli wa kisasa.
Ate? Na tumeweza kusikia kwamba Waadventista wa Sabato ndio Israeli ya kisasa.
Ya kisasa.
Soma andiko.
Israeli wa kisasa wako katika hatari kubwa zaidi
Israeli ya kisasa Waadventista wa Sabato wa sasa wako katika hatari kubwa zaidi Ate?
ya kumsahau Mungu, Ya kumsahau Mungu, Ya kumsahau Mungu.
Ate? Na tumeangalia ishara moja ya kuonyesha kwamba wamemsahau Mungu. Yeremia 4:21 inasema ni kubeba mabendera na tarubeta, na maandiko yanasema watu wakifanya hivyo tujue ya kwamba hawamjui Mungu. Malizia andiko msomaji.
Wako katika hatari kubwa ya kumsahau Mungu
Wako katika hatari kubwa ya kumsahau Mungu
na kuongozwa katika ibada ya sanamu
na kuongozwa katika ibada ya sanamu, ibada ya Mungu wa utatu, Mungu wa tatu na bado ni mmoja, yaani ni sanamu ya Mungu. Malizia andiko msomaji.
kuliko watu wa kale.
Kuliko watu wa kale. Alafu
Sanamu nyingi zinaabudiwa
sanamu nyingi zinaabudiwa,
hata na wale wanaodai kuwa ni Waadventista wa Sabato.
ati Waadventista wa Sabato wanaabudu masanamu, na ndio maana lazima Mungu akaweza kuwa na Waadventista wa Sabato pia ambao watakuwa ni walinzi.
Masanamu.
Maana Waadventista wa Sabato ni makundi mawili. Kuna wale ambao wameondokea kweli, wameingia kuabudu masanamu. Ndio maana lazima Mungu akuwe na Waadventista wa Sabato wengine ambao ni walinzi, watengenezaji, watakaorejesha Israeli na watu katika Mungu wa kweli na katika makuhani wafundishao na katika Torati. Malizia andiko msomaji.
Mungu aliwaagiza hasa watu wake wa kale wajilinde na ibada ya sanamu, kwa maana ikiwa wangepotoshwa na kuacha kumtumikia Mungu aliye hai, laana yake ingekaa juu yao.
Soma. Alafu safi, simamia pale. Kwa hivyo lazima tukue waaminifu katika zamu yetu kama watengenezaji wa kipindi hiki ambacho ni kipindi cha mwisho, watu ambao hawataweza kukubali kuondokea jukwaa ambalo Mungu ameweza kuwapatia. Hawangeweza kuelewa ama hawangeweza kusahau na zamu yao au kukosa kuelewa na zamu yao. Lazima wakuwe ni walinzi ambao ni waaminifu. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wake ni wa 6. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wake ni wa 6. Sikiliza. Sasa lazima wale ambao watakuwa wamesimama katika jukwaa lililo imara, wakati makanisa ya uongo, wakati makanisa ya Jumapili yanaendelea kuondokea kweli, na wakati wa Adventist Sabato walio chini ya General Conference wanaendelea kuondokea imani ya kweli, imani ya baba zetu, wanapoendelea kuondokea jukwaa lililo imara, wanapoendelea kuungana na Papa, wanapoendelea kujiweka chini ya upapa na kuwa wafuasi wa Papa, lazima Mungu akuwe na walinzi ambao hawataweza kulala. Maandiko yanasemaje?
Basi tusilale usingizi kama wengine,
Maandiko yanasema basi tusilale usingizi kama kumbe kuna wengine ambao wamekwisha kulala, kuna wengine wamekwisha kulala wakawa chini ya Papa.
kulala,
Malizia andiko msemaji.
bali tukeshe
Maandiko nasema walinzi waaminifu siku zote lazima wajue kwamba wamewekwa kukesha. Malizia andiko.
na kuwa na kiasi.
Na kuwa na kiasi. Alafu
Maana walalao usingizi
kwa sababu walalao usingizi, kumbe walalao usingizi wanalala.
hulala usiku usiku, na walewao ulewe usiku
Malizia andiko. Na wale wao ulewa usiku. Ndio maana Mathayo 24 mstari wake na 45 inasema ni nani basi aliye mtume mwaminifu ambaye bwana wake amemweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Lakini maandiko yanasema yule mtumwa ambaye akisema moyoni mwake bwana wangu anakawia, anaanza kuwapiga wajoli wake na kunywa na kufanya nini? Anakunywa na kufanya nini?
Na kulewa
Na kulewa pamoja na,
na kulala
anakunywa na kulewa pamoja na kina nani? Pamoja na wale, pamoja na walevi.
na walevi.
Ufunuo 17 nipe mstari wake ni wa 5. Kwa hivyo walinzi waaminifu ni watu ambao hawataruhusu kulewa na mvinyo ya Babeli ambayo iko na mwanamke kahaba ambaye analevya dunia yote. 17:5 kitabu ni kile cha Ufunuo. Inasemaje?
Na katika kipaji cha uso wake
Katika kipaji cha uso cha yule mwanamke kahaba
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Na ako na kikombe chake ambacho kinalevya dunia yote. Ako na kikombe chake ambacho kinalevya dunia yote. Na ndio maana tumeangalia kikombe hicho kimelevya pia makanisa ya Jumapili. Ndio maana wamekubaliana na ibada ya Jumapili aliyoweka Constantine mwaka wa 321. Kikombe hicho kimelevya Waadventista wa Sabato walio chini ya General Conference. Ndio maana wameondokea Mungu wa kweli. Ndio maana wameacha kazi waliopewa. Leo ukiingia Sabato ni marching na mabendera kanisani. Wameacha mbana ambayo Mungu alipatia watu wake hatua tatu, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, na tukaambia kwamba hiyo ndio inafaa kuwa mbana yetu hata katika kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Wameondokea. Leo wameweka mbana ama logo ya msalaba ambayo ni ya wafuasi wa Papa.
Ukisoma Great Controversy, Great Controversy page 568, paragraph number 3, paragraph number 2, Great Controversy 568, paragraph number 2. Inasema wafuasi wa Papa wanaweka misalaba juu ya makanisa yao na juu ya madhabahu yao. Kila mahali panaonekana alama ya msalaba. Unaheshimiwa na kutukuzwa sana kwa nje, lakini mafundisho ya Kristo yanazikwa chini ya lundo la mapokeo. Kwa hivyo ni kanuni ya wafuasi wa Papa kuweka misalaba juu ya makanisa yao. Kwa hivyo leo Waadventista wa Sabato walio chini ya General Conference wameondoka kuwa watumishi wa Kristo, wamejiweka chini ya wafuasi wa Papa. Leo kuna Waadventista wa Sabato wajui ya kwamba wameondolewa katika imani, wameondolewa katika jukwaa lililo imara, wamefanywa wafuasi wa Papa na viongozi wao bila kujua. Na ndio maana lazima Mungu akuwe na walinzi ambao wataita watu kutoka katika makanisa hayo yaliyoasi. Early Writing, msomaji, page 261. Chukua hiyo ya Kiswahili. Early Writing page 261. Early Writing page 261. Ya Kiswahili ni page 259. Hiyo ya Kiswahili ni page 259. Early Writing page 261. Nisomee paragraph number 3. Inasemaje?
Inasema hivi: niliona kwamba Mungu anao watoto waaminifu miongoni mwa Waadventista.
Safi. Aha. Ninatamatisha maandiko. Dada White anasema alionyesha Mungu ako na watumishi wake, ako na watoto wake waaminifu miongoni. Rudia tena andiko hili. Inasemaje?
Niliona kwamba Mungu anao watoto waaminifu
Niliona kwamba Mungu anao watoto wake waaminifu
miongoni mwa Waadventista wa jina tu,
hadi miongoni mwa Waadventista wa jina.
wa jina tu,
Kumbe Waadventista ambao wameondokea jukwaa lililo imara wanaitwa Waadventista wa jina.
wa jina.
Waadventista wa jina peke yake. Unakuta kanisa limeandikwa Seventh Day Adventist, SDA, Seventh Day Adventist, na wako na logo ya msalaba, au wanaitwa Waadventista wa jina, wafuasi wa Papa. Na maandiko yanasema mtawatambua kwa matunda yao, maana wako katika jukwaa lililo imara. Malizia andiko msomaji.
Inazidi kusema, na katika makanisa yaliyoanguka,
Safi. Eti na katika makanisa yaliyo na makanisa ya Kijumapili yalianguka kutoka, yalitajwa kwamba yameanguka kutoka 1844 kurudi nyuma, maana walikataa Sabato ambayo Papa alikuwa amekanyangia chini.
yaliyoanguka,
Papa pamoja na wafuasi wake walikuwa wamekanyangia chini. Kumbe kutoka 1844 kurudi makanisa ya Jumapili yakatajwa kuwa yameanguka na ni Babeli, na watu wa Mungu watoke huko. Sasa Roho Nabii inasema ya kwamba Mungu ako na watoto wake waaminifu katika Waadventista wa jina na katika makanisa yaliyoanguka. Kwa hivyo vikundi viwili, makanisa ya Jumapili ya Sunday na Waadventista wa jina walio chini ya General Conference. Mungu ako na watu wake huko, lakini sikiliza, malizia andiko msomaji.
na kabla ya kumwagwa kwa mapigo,
Na kabla ya kumwagwa, kwa nini?
kwa mapigo,
Kabla hii mapiko saba ambayo inakuja kumwagwa, kabla haijamwagwa, malizia andiko.
wahudumu, wahudumu, wahudumu na washiriki wataitwa kutoka makanisa haya,
Ate pastors soma na washiriki ati wataitwa kutoka makanisa gani?
katika makanisa haya,
Washiriki na wahudumu wataitwa kutoka katika madhehebu hayo, katika makanisa hayo. Soma andiko.
nao watapokea ukweli kwa furaha.
Nao watapokea ukweli kwa furaha, maana waliondolewa katika ukweli, waliondolewa katika jukwaa lililo imara, waliondolewa hapo. Malizia andiko msomaji.
Shetani anajua hili,
Na shetani anajua jambo hilo linakuja kufanyika wakati ambapo walinzi waaminifu wanaendelea kufahamu zamu yao. Malizia andiko msomaji.
na kabla ya kilio kikuu cha malaika yule watatu kutolewa,
Na kabla ya kilio kikuu, loud cry ya malaika yule watatu kutolewa, soma.
Shetani atainua msisimko katika makundi hayo ya kidini,
Shetani lazima ainue msisimuko katika makundi yao ya kidini. Alafu
ili kwamba wote waliokataa,
safi, soma,
ili kwamba wote waliokataa ukweli
ili kwamba wote waliokataa ukweli.
wafikiri kuwa Mungu bado yupo pamoja nao.
Malizia andiko.
Anakusudia kuwadanganya waaminifu na kuwafanya kudhani kwamba Mungu bado anashughulika na makanisa.
Safi. Aha. Simamia pale. Kwa hivyo wakati kazi hii inakuja kufanyika, shetani halali lazima aweze kuleta msisimuko katika makanisa hayo, wadhania kwamba Mungu yuko pamoja na wao. Ndio maana kwa sasa bado kuna Waadventista wa Sabato walio chini ya General Conference wanaendelea kuambia watu msitoke katika kanisa la Mungu. Kwa hivyo wanafikiria Mungu yuko pamoja na wao. Isaya 1 nipe mstari wake ni wa 9. Isaya 1 nipe mstari wake ni wa 9. Na Ufunuo 14:12 Inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Ukisoma Luka 4 mstari wa 16 inasema Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo imani ya Yesu ilikuwa pia ni ya kwenda kanisani kila siku ya Sabato. Jumapili iliwekwa na Warumi. Soma andiko msomaji.
Inasema kama Bwana wa majeshi asingetuachia mabaki machache,
Sasa maandiko yanasema kama Bwana wa majeshi asingalituachia mabaki machache.
kama Bwana wa majeshi asingetuachia mabaki machache sana,
Soma. Kama Bwana wa majeshi asingalituachia mabaki, remnant, and they are few. Kwa hivyo siku zote wale ambao wanasalia katika ukweli wanaitwa mabaki. Tena maandiko yanasema ni watu wachache. Malizia andiko msomaji.
tungalikuwa kama Sodoma na Gomora,
Tungalikuwa kama Sodoma na Gomora, alafu
na tungefanana na Gomora.
na tungefanana na Gomora. Sijui umesemaje?
Inasema hivi, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana na Sodoma na Gomora.
Tungalikuwa kama Sodoma, Tungelifanana na Gomora. Kama Bwana angalituachia mabaki, tungekuwa kama Sodoma na tungelifanana na Gomora. Ni wangapi ambao ni ombi lao wanaomba Bwana tusaidie tujue zamu yetu na tukue walinzi waaminifu katika kazi yako. Kazi yako inapokuja kuisha katika kipindi cha mwisho, tutakuwa waaminifu katika mali uliyotupa, katika zamu yetu, katika tabia zetu, tutakuwa waaminifu. Na wanikiomba Bwana apate kuwasaidia wakuwa waaminifu. Kama ni ombi lako, inua mkono tuweze kuomba kwa pamoja. Asante. Mwito mwingine wa pili, kama tulikuwa na wewe katika mahubiri yale ambayo tulikuwa pale Kijabe, na umekuwa ukisikiliza mahubiri katika siku ambazo tumekuwa pale, na pia umesikiliza mahubiri kwa sasa, na ungependa Bwana aweze kukusaidia uweze kufuata ukweli bila kurudi nyuma. Kama uko hapa na tulikuwa na wewe pale, ningeomba uweze kuinua mkono mahali popote ulipo. Kama tulikuwa pale Kijabe na umehudhuria mkutano siku ya leo, ningependa tu uinue mkono tuweze kuomba. Usiogope, kama uko katikati yetu, usiogope. Usiogope. Kuna mtu kama huyo, ungeinua tu mkono, hatutakuita mbele kama uko katikati yetu. Haya, asante. Kwa hivyo ningeomba kundi la kwanza ambao tumeomba ya kwamba Mungu, ambao wanaomba Bwana Mungu aweze kusaidia sote tuweze kuwakilisha tabia yake na tuwe waaminifu katika mali ambazo Bwana anaendelea kutupa katika zaka na sadaka, na vile vile tunaporejesha watu katika jukwaa la kweli. Maana kazi hii haiwezi kufanikiwa kama tutajitoa kikamilifu kwa Bwana, na kabla tujajitoa hata katika mambo na zaka na sadaka, kwanza tunahitajika tuweze kuomba mguso wa Yesu Kristo, tuweze kuguswa katika tabia zetu. Maana sio jambo la busara uhusike katika kazi hii kutoa mali zako, lakini siku ya mwisho upate kupotea. Kwa hivyo kwanza tunahitajika tuweze kujipeana kwa Yesu Kristo. Kama ni ombi lako, ningeomba uweze kusimama tuombe. Kama ni ombi lako, simama tuweze kuomba. Asante. Tutaimba wimbo namba 68 stanza 1. Wimbo namba 68, wimbo namba 68 stanza 1, kisha tuweze kuomba.
Wimbo nambari 68, tusimame imara, stanza 1 na chorus. Umtetee Mungu duniani, tusimame umtetee, twende. Umtetee Mungu duniani,
ijapo pepo kali za vuma, mwambani pekee pana nguvu, dhambi ikilemea. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee, ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Tunaomba.
Tupige magoti tuweze kuomba. Baba yetu uishiye mbinguni, tunakushukuru. Tunaomba uweze kusaidia ili kwamba tuweze kusimama mbele ya kiti chako cha enzi wakati ambapo narudi mara ya pili kuokoa waja wako, watu ambao wamedhihirisha tabia yako. Tuko na madhaifu mbalimbali, tunahitaji mguso kutoka kwako Kristo, katubadilishe mienendo yetu tukaweze kuona tabia yetu halisi na tuweze kuelewa na zamu yetu na kusimama katika jukwaa lililo imara, kazi uliyotupa kama walinzi katika kipindi hiki cha mwisho, wakati ambapo umetuita kama watengenezaji. Maana wale ambao uliinua Waadventista wa Sabato wameondokea ukweli, pia wao wameunganika tena na upapa na wako chini ya mamlaka yake, wamekuwa wafuasi wa papa. Lakini ukasema ya kwamba lazima uweze kuwa na walinzi ambao ni waaminifu, watu ambao watahesabiwa kuwa ni watumishi wako Kristo na mawakili wa siri zako, watu ambao watasimama katika zamu yao na kuwa waaminifu katika zamu uliyowapa na katika mali zao na katika kila fursa ambayo umewapa chini ya jua. Katusaidie ili kwamba muda ambao umetupa tuweze kutumia vizuri kwa ajili ya kuvuta wengi kuja kwako na kwa ajili ya kuvuta roho ambazo zinaendelea kupotea kuja katika ufalme wako. Tumekuwa katika eneo hili la Kianjai kwa ajili ya ujumbe wa mwisho, ujumbe ambao unawafanya watu kusimama katika zamu na kusimama katika jukwaa lililo imara, na tumeweza kutoa neno lako kwa uaminifu. Sisi tumeweza kuosha mikono yetu, wale ambao wameweza kusikiza ujumbe huo na pia wale ambao wanaosikiza kwa sasa, Bwana kawasaidie ili kwamba waweze kuamini ujumbe huu hata baadaye, maana kuna mapigo ya mwisho ambayo inakuja kumwagwa katika nyakati hizi za mwisho kwa wote ambao watakataa ukweli wako na kudhihirisha tabia yako halisi. Wakaaji wa eneo hili ambao wanaendelea kusikiza ujumbe huu, Yesu Kristo kawasaidie, kaweza kuwapa uwezo, kawafumbue macho yao kama ulivyofumbua yule kipofu, wapate kuona. Ibada ya Jumapili haiko katika maandiko na haitakuwepo mpaka kiyama. Katusaidie, kaweze kuwa pamoja nasi. Waadventista wa Sabato pia ambao wanaweza kuwa miongoni mwetu, lakini wanaendelea kusikia wakinaswa kurudi nyuma huko nomino. Kwa Waadventista wa Sabato ambao wameondokea kweli, Yesu pia wao kawaguze, ili kwamba wasije wakarudi nyuma wakaondokea jukwaa lililo imara wakati wamekwisha kusikia ukweli. Wale ambao wanaendelea kung'ang'ania huko wakati maandiko yako matakatifu yanasema mfumo huo hauwezi kubadilika, pia wao tunaomba ukaweze kuwanasua katika mkono wa yule mwovu. Nasi katusaidie tusije tukajihesabia haki tukakosa kuangalia tabia zetu na mwishowe tuweze kupotea. Katusaidie Kristo pamoja na familia zetu tuweze kuwa waaminifu katika neno lako. Tunaomba kwa machache tukiamini ya kwamba umesikia ombi letu katika jina lako Kristo tunaomba kwa imani. Amina. Save.